Naziletanga vile unataka nizibring.
Sister Anastasia, jambo.
Hello. Karibu sana.
Ah, ni midam governor wa Shin City while you been gossiping.
Sister Sharoni,
Hey!
Park hapo.
karibuni kwenye mkutano.
Asante Pastor.
I've been busy, network iko high class, sauti ya Kindiki, mashozi iko packed, twezi susu no didi.
Huyo ni brother Sekuya anaingia hapo na hiyo kelele. Jambo. Jambo. Brother Raze. Ndugu.
So, mmekaribishwa nyinyi wote. Vile tunajua, oh, our dad, our spiritual father, mtumishi hajakuwa akisikia vizuri. And that's why we are here. Mtumishi alisema watu wanaweza kuja kumuona wakuje. Leo hatuna mambo mingi, ni mchango hapa na kule.
Mchango yangu ni discovery. Sitaki pasta atembee tena.
Very nice, eh?
Ubarikiwe sana.
Sister Anastasia.
Mchango yangu nimeletea Pastor Juke. Sitaki atembee tena na nikamletea $100. Pastor, hizi utanunua dawa.
Ah.
$100.
Mm.
Na nikamletea title deed ya shamba yangu.
Ah,
Hey, amina, amina, amina.
very nice. Huyo unaitwa Sister Sharon. Huyu wewe Mungu lazima akubariki. Ndugu Sakuye.
Amen.
Mimi pia sina mengi. Nimeletea pasta pikipiki pia asitembee.
Okay. Hauna mengi ya ukweli. Ndugu Razi.
Na mimi nimemletea Pastor TV hapa yenye baba yangu babu yangu aliniachia.
God have mercy upon us.
Nilisema hii TV sitatoa. But sasa venye nilisikia pastor ni mgonjwa, nikasema pastor saa zingine venye ni mgonjwa akae pale kwa kitanda akiwa akiwatch hii TV, na nikamletea pia akala akienda kwa shamba yake akue akifanya nayo mambo ya ushambani.
Okay.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Sister Anastasia, nimefurahia. Lakini Mungu akiwa akiwabariki hivi, na nyinyi pia mnanibariki, si ndio? Kama mtu kama Sister Anastasia. Thank you very much kwa hiyo discovery. Mungu akubariki. Na pale imetoka, Mungu aongeze. Sister Sharon, wewe Mungu atakubariki milele.
Amen.
Wewe Mungu atakubariki sana. Naona umeleta chuk. Ukaleta nayo na $100,000 ya dawa. Mungu akubariki.
Amen.
Ukaleta na title deed. I hope hiyo shamba haina hiyo vita. Si ndio?
Yangu Pastor.
Very nice. Brother Sakuye. Ndugu Sakuye, unaleta kwa sababu nini pikipiki? Umeona bezi ya nduthi hapa? Nafanyia nini nduthi? Hmm? Sasa unajua hapa kuna bezi ya nduthi. Ukiangalia pale hiyo ni BMW, pale ni Prado. Ushaiona hata reflect hata helmet around hapa. Hai ndugu Sakuye, you can do better. Hata kama Mungu anabariki mahali imetoka hii sasa, hii sasa Mungu atabariki aje? Hai, hapana. Sijafurahia lakini anyway ni sawa. But unaona after hii unungurumishe hiyo nduthi yako uende nayo. Kuna vitu zingine hatuwezi entertain hapa kwa kanisa yangu. This is a multi-million kanisa. Na we sipedi. Sasa ai ndugu yangu, ni urogi umetumwa ama ni nini? Ni urogi umetumwa uniroge hizi ni nini hata kama ni mtu hana? Hizi vitu sasa mtu alivanga mwisho lini?
Shidwe.
Eh? Hizi unaleta?
Hiyo ni pepo ya umaskini.
Lakini madam, hata kama ni Mungu anabariki, Mungu anaweza bariki vitu aje?
Hii ni pepo ya umaskini.
Hii ni pepo ya maskini unaleta kwangu. Alafu I'm even very sad at the gate man. Wewe watchman, unawacha vitu kama hii inaingia ndani ya compound unavutanga bagi. Pepo mbaya wewe pia. Sasa ona vitu kama hii ati ya kara. Alafu unaniambia ati nitavaa hizi vitu nikienda nayo shamba. Shamba gani naenda nayo? Ungeniletea hata tractor tafadhali niweke kwa hiyo shamba. I'm very sad. Ni nyinyi mnaniongeza. Hii ndio kama na mabibi wanakuacha kuna roho ya ahadi ya taraka. Shidwe. Chukua urudi naye. Unajua Mungu anapatiana kitu umepatiana. Umenipea hiyo na kurudishia hiyo. Sawa? Sasa unaona tunafanya namna gani? Mkuwe na siku njema.